Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my fellow Kenyans, my True K family. Thank you for tuning in. This is True K TV kama kawaida, na huwa tunashukuru kabla na hata tukimaliza. Happy Sunday kwa wale ambao leo ni mchana, kwa wale ambao ni usiku pia wakuwe na usiku mwema. Niko hapa na watu ambao singefikiri kama wanaweza nyamaza, lakini they have taken their time, wamenyamaza hapa, sijui wanasema namna gani. Amenipigia simu akaniambia wamefika kwa ofisi, so nimefika nikawapata hapa nje ya ofisi, nikamwambia mtulie, mniwapee sheria zangu, na wakanisikiliza. So si wengine ila ni madada wawili hapa nimewajua juzi juzi, Bibi Ayubu na dadake. Sijui nianze na nani. Habari za leo?
Salama.
Si tuko poa.
Mko poa? Haya, mimi nimewambia siongeangi.
Lakini hatuko sawa.
Ndo nakwambia nimewambia siongeangi anything kama sijawasha msema ukweli pale. Hiyo yenye uko sawa, sema sasa shida iko wapi?
Shida yetu tumekuja kujua. Sasa huyo mwanaume anashinda akisema atachukua watoto. Atachukua watoto apeleke wapi?
Okay, mumekuja kujua ama Okay, nyinyi mmeongea namna gani?
Kwanza yuko wapi?
Kwa sababu mimi sijui hivi mmeongea.
Eh.
Huyo Ayubu yuko wapi? Juu hatujamuona kutoka jana vile tulikutana naye hapo kwa ofisi.
Naongea sana, sikusikii unasema?
Ayubu yuko wapi? Juu hatujamuona.
Oh. Ayubu hamjaongea na yeye.
Eh, kutoka jana.
Sisi tumekuja kujua shida yake ni nini.
Ni kusumbua tu kwa simu saa yote.
Kwanza jana alisema nirushwe nje, nikatupwa nje tu kama takataka.
Nani Wewe ukitupwa nje, ulitupwa nje kwa nini?
Mbona? Mimi nilikuwa natetea sistangu rights zake.
Unamtetea hana mdomo. Hana mdomo.
Si ni sister yangu, atashindwaje kutetea sister yake?
Hai. Sasa mtu anasema sijui nirushwe nje, then anataka bibi yake, anamtaka ampeleke wapi?
Kutetea.
I wonder.
Kama ana respect kwangu, ana expect aje akubaliwe na sistangu?
Mbona hana respect kwa kwanza?
Wewe ulikuwa unaona aje?
Kati yako na wewe nani hana respect kwa mtu mwingine?
Ni yeye. Kwanza huyo mwanaume namchukia sana.
Eh, hana respect.
Mimi hata sitawahi mpenda.
Eh?
Huyo mwanaume alinichosha kabisa.
Yeye anataka tuchukiane mimi na sister.
We vile mlikuja na yeye last time kwa nyumba, uliona aje?
Alitaka tuchukiane mimi na sister yangu, alikuwa ana expect tufanye ati just imagine.
Mtu ananipiga, sijui ananipiga na ananipiga tu bure.
Hata hiyo time ningekuwa hapo akipiga sister yangu ningemnyoosha vizuri.
Ananipiga bure.
Unyoroshe bwana yako.
Ai.
Siz, unajua last time.
Mimi sipendangi mtu anacheza na sister yangu.
Okay.
Siz, unajua last time vile sasa alinifukuza kwa nyumba.
Eh?
Huyo mwanaume unasema mwanaume wako alikuwa ananitaka, imagine.
Hey, alafu huyo ndio unataka tusikilizane na yeye.
Ndio maana mi nikamkataa, ndio maana alinifukuza. Eti anakuja
Unajua
Na mbona sisi hujai niambia?
Mi nilikuwa nataka tu the right time nikuambie. Ala.
Oh, alafu huyo ndio nataka mimi nikuwe na yeye sasa. Eh? Wewe unajua wewe je mwenyewe wacha by the way reason vizuri.
sasa
Mtu ametoka mahali ametoka, amekuja huku, una expect iko aje by the way?
Imagine.
Mtu ametoka na mambo zake anaanza kuja kusema eti sanitize, sanitize, sanitize nini?
Na huyo mwanaume kwanza ako na hasira sana. Hata akishika mtu vizuri huyo mwanaume anaweza maliza.
Anakuja wanaanza kuja kutuanika kwa kamera, wanatuanika aje sasa? Eh? Mtu ndio huyo anataka sister yangu by the way.
Yaani wanakuja, mtu anakuja na watu wa kamera kwa nyumba anaanza kurekodi kila kitu.
Una expect a respect sister yangu kama anamtaka?
Then mnaanza kunichapa. Pia huyo alikuwa hapo. Anamchochea tu ananichapa.
Aya, mi nimeuliza. Unajua kelele ndo mmenipigia nikifungua.
Pia sisi tuko na hasira.
Ah ah.
Hatukukupigia kelele, hatukupigia
Hiyo ndio
Kelele gani sasa?
kelele.
kelele mmepiga nikifungua ofisi.
Nataka wewe utuambie vizuri.
Yeah. Na huyo wewe nyamaza kwanza niongee.
Wewe una reason vizuri kweli? Hiyo ni kweli venye anavyofanya.
Nyamaza niongee.
Sistangu ako na right ya kukuuliza maswali.
Nyamazeni niongee.
Uongee nini?
Tutakosana tena saa hizi.
Hii?
Nikifungua mlango hapa nimewaambia kama mtatii nitawasikiza. Kama mtapiga makelele yenu muende.
Kwanza huyo uambie huyo mwanaume abehave kwanza.
Nini hiyo?
Najifunza kukaa na wanawake. Mtu anasema ameokoka na bado ako na vita. Ai?
Sasa wewe unampigia kelele kama nani?
Mimi nampigia kelele nini?
Kwa nini?
Mimi namwambia ukweli.
Ameshamdharau tayari. Kama anamtaka, ashamdharau obvious.
Si mtu akuwe kama mwanaume. Mtu sijui aliendanga
Na story ya
Kwanza hiyo hata umenishtua sana kuniambia story kama hiyo.
Tanzania akakaa miezi hata sijui ngapi, mtu anakuja kwa nyumba anaanza kusema watoto wangu, imekuja bibi yangu sijui nini, na mtu ananiuliza maswali za ujinga.
Mimi sikuwa najua obvious. Sistangu mwenyewe amtake.
Kwani bibi yake ni mtoto eti saa yote ako kwa mgongo?
Hey. Sistangu mwenyewe.
Ai, Alikuwa ananitaka.
Guys,
Ndio maana mimi alinifukuza. Nilimkataa, nilimwambia mimi siwezi kudate na uko na sister yangu. Mimi nikajitoa.
just imagine.
Akanifukuza, akanirusha nje.
Na mtu kimwanaume kinakuja, nataka kwenda kwa ofisi sijui nini vipi.
Sis, usikubali huyo mtu. Kwanza akuja hapa, akupe hizo miezi 6 alienda. Nini muhesabu hizo miezi 6, atume aache pesa hapa. Usimkubali.
Unajua mimi nawaangalia tu. Mkiwa wawili mkiangalia nani anafikiria better.
We hebu nikuulize swali. We sasa hii umeoa na umeacha bibi yako miezi 6. Sasa huyo mwanaume
Je,
Hiyo swali
umemwachia nani?
mbona
singeuliza. Hiyo swali iko sawa, lakini linakuhusu aje hiyo swali?
Umemwachia nani? Umeachia bibi yako nani?
my question is, kwa nini
Ni sistangu na niko na right ya
Bas, mbona yeye
okay,
kumtetea.
asiseme, mbona yeye asiulize?
uko tayari wewe kutusikiliza?
Sis, ama nafanya vibaya?
Wewe huyo mwanaume unamuona aje by the way? Kama anaweza katia sister yangu unamchukuliaje?
Mimi nafanya vibaya kukuongelelea?
Okay.
Hapana.
Uli
Si niko na right?
Uko na right, wewe ni sister yangu na ananiambia ukweli kwanza hata ameshafunguka kwangu.
Na si ndio, ni sistangu. Ama sisi uamue, juu naona hao watu uamue, mimi niende nikuachie tu na bwana, niache tu na bwana wako, nikuache tu.
Eh? Uache na bwana ya mgani huyo?
Si utaamua wewe, na ukimkubali mimi usiwahi nipigia simu.
Mwenye anayekutaka. Unafikiria mali alikuwa anakatia kina nani?
Huyo mwanaume ako na madharau sana na hata hajui majukumu ya manyumbani huyo mwanaume.
nawapea dakika 2 mpigie mshene mnapiga. Alafu mkimaliza mniambie kenye mkimaliza.
Wewe kwanza jana ni wewe ulipiga simu. Ukapiga simu ukijifanya ni wewe, kumbe una simu yako inatumiwa na huyo mwanaume.
Wacha hivyo, anashindia kumtetea. Nimeshajua unatetea huyo. Unafaa kukaa vizuri tu uongee vizuri.
Na tulijua hapa juu yako wewe jana.
Kama huyo mwanaume ako kama anakatia sistangu amekatia wangapi?
Unapiga simu mwanaume anakuja hapa
Mother.
Huyu ni mdogo wangu huyu.
anakwambia simu simu simu.
Huyu ni mdogo wangu anamkatia. Amekatia wangapi?
Alikuwa ananikatia hata maybe kwa ploti alikuwa na kila mwanamke.
Haya, huko mahali alikuwa na kina nani?
Ndio maana alitoroka kwa nyumba akakuacha hapo.
Alikuwa na kina nani? He. Alafu anaanza kusema oh, pesa hazitoshi, sipati nini. Kumbe yeye kazi yake ni kupeana pesa hivyo. Juu sasa sisi, hebu niambie kama ungemkubali alafu ungekuwa anakupatia nini?
Imagine. Mimi siwezi mkubali.
Sasa hii hakuna mwanamke anaweza kubali
Mwanaume
Mimi nataka
bila pesa.
mnyonge hata ajui kulea watoto wake. Sasa wewe
Hey,
haya, sawa.
sasa huyo ni nani?
Sawa. Kilichokuleta hapa ni nini?
nimekuja kujua iko wapi kwa sababu
Tumekuja kujua ako wapi.
Nyamaza. Siwe nimeuliza.
Ako wapi huyo mwanaume?
alisema jana ataleta M-Pesa statement. Hizo M-Pesa statement alikuwa anasema ataleta, nataka nizione ndio uone alikuwa anadanganya.
Tuko ready kumface.
Alafu acha hivyo, kama yuko hivyo basi tunashindia kuongea nini kuhusu? Kama yeye anakatia msistangu by the way.
Na yeye alikuwa ananikatia simu.
What is that?
Alimkatia lini?
Alinikatia hizo masiku alinifukuzanga.
Na uliambia sister yako?
Sikumwambia juu si alinikatia na mimi akanirusha nje. Sasa ningemwambia saa ngapi?
Kwani uko na simu? Mimi nilikuwa ni
Sisi nimekwambia, si nimekwambia saa hizi.
Alafu anaanza kuniambia unajua sister yako ni mbaya, unajua sister yako ni mbaya, sijui nini nini nini, hafai kuwa kwa nyumba yako.
Ni ile tu heshima tu. Ni ile heshima nilikuwa nataka wakuwe pamoja. Sasa nikimwambia waachane.
hiyo ni maneno mna create tu hata inaonekana.
Hapana. Huyu ako
Hakuna maneno tuna
Na
kimoja na huyo mwanaume.
create.
kama si maneno mna create, kama si maneno mna create, ungekuwa mtu mzuri sana, ungemwambianga.
Huyu ako kimoja na huyo mwanaume.
Haya, wakati huyo nyamaza. Wakati alifukuza huyu, bwana yako alifukuza huyu, alikwambia amemfukuza kwa nini?
Ameniambia mrespect.
Amekwambia ama alikwambia?
Aliniambia mrespect na mimi sijaiona sister yangu asipo mrespect. Ni hapa mwishoni nilikuja kuona saa yote sijui wanaongeleshana hivi hivi hivi.
Mimi nilikuwa nampea respect yake.
Hakuwa na mrespect obvious. Yeah.
Huyo mwanaume alianza kunichukia kutoka kitambo.
So akaniambia hataki kuona sistangu kwa nyumba yetu, hataki kumuona kabisa, akatoka na akaenda. Yaani sistangu mimi hata nashindwa alienda wapi sijui.
We si huyu apigie huyo. Huyo mwanaume wako anasema.
Eh?
Unajua mimi mtu alibeba watoto, simu uko na simu.
Akuje tu aseme shida iko wapi.
So wewe unasema mna shida kusumbuana. Si umpigie na simu yako.
Si hapa ndio mahali anakujanga.
Mpigie akuje.
Hapa ndio alileta shida zake. Kama angekuwa na haja sana kujua kama sisi tuko na maana,
Akuja tuambie,
Na ndio maana yeye akiwa hapa,
imagine angekuja hapa au si ndio?
si ndio?
ushiona nikikupigia na simu yangu.
Sasa imagine mtu ametoka huko
Ni wewe jana ulipiga simu.
Eh?
Si jana ulipiga simu.
Tanzania, sijui alikuwa ameenda kufanya nini.
Ndio nikampigia mimi.
Jana ulipigia huyu ukasema bwana yako anataka kuongea na wewe.
Alipiga na simu yake ya bwana yake. So piga na simu yako kama ni bwana yako enda.
Nasema hivi, huyo bwana alitangulianga kuja wapi kwanza?
Mimi hamna nifanyisha kazi ya ujinga.
Alikujanga kutangulia wapi?
Alikuja kwa huyu.
Nitawaacha hapo na mimi nilale.
Kwa huyu.
Alikuja kwa huyu.
Sisi, sikia sister, wacha nikwambie.
Unajua huyu anakuja kwa huyu anampea mashida zake zote, ni kama yeye ni Mungu wake.
Tusikie nikwambie sister. Imagine sisi tuko kwa nyumba, hatujui kama yeye yuko anakuja akuji.
Sasa anakupea mashida zake kama wewe nani? Utufanyie nini?
Huyu ndo alijua wa kwanza.
Utufanyie nini? Si akuje direct kwetu.
Hmm? Huyu ndo alijua wa kwanza, si ndio?
Kama tuko
Unajua nimewaambia nini?
akuje direct kwetu.
Hey.
Nimewaambia
Aje kushinda akikuja kwako. Hata simu anapigia kwa ofisi ya huyu. Simu anakuja hapa anapiga simu.
the reason as to why nimewaruhusu muingie ndani ni Kwa sababu umeniongelesha mzuri.
Yeah, nimekuongelesha vizuri maana nilikuwa nataka kuona mimi aim yangu kuja hapa ilikuwa hizo statement alisema ako nazo atuonyeshe ndio ajue kwa nini hakuwa na take care familia yake.
Na sisi ujue siku hizi gharama ya maisha iko juu sana.
Ehe. Eh.
Kwanza uchukue kalamu na karatasi tufanye hizo pesa alikuwa anasema anakutumia, tuone kama hiyo pesa ilikuwa ina nini hiyo budget.
Hata nashangaa ati pesa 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 pesa. Unajua sisi hata nimekuja kurealize ni kama vile hakuwa na hata hakuwa pesa alikuwa nazo but alikuwa anapea watu wengine. Kama wewe alishakutaka wewe.
Alikuwa anapea wanawake wake.
Eh, hiyo ni kali sana.
Wewe fungua macho, fungua macho na usikize vizuri.
Hiyo ni kali sana. Hata naweza tamani kumwona nimuulize ulikuwa unakatia sistangu ya nini?
Huyo mwanaume anataka tu kukutumia, anataka kukutumia, na ukiingia box yake umeisha.
Na nimekuja kujua kuna watu nje. Na ndio maana alipitia huku kwa sababu unaona kukuja kwake hapa alikuwa anataka kuniacha.
Wewe sizi, na usikubali watoto wachukuliwe, usikubali.
Hata si kitu ingine.
Sasa anakuja kwa mtu mwingine jamaa, simu anakuja anapigia huku, si akuje direct.
Reason yake ni kutaka kuniacha.
Kama yeye ni mwanaume, si akuje direct kwa bibi yake.
Mm.
Na kama sio hivyo, hiyo kitu itaenda mpaka nyumbani.
Mm.
Hakuna kubembelezana siku hizi.
Eh, tutakalia chini na wazee.
Haya, tunakanyaga na yenye inaenda, si ndio?
Unakanyaga na yenyewe nani?
Kwanza hata sistangu aseme alikuwa anakatiwa na yeye.
Akileta hizo maneno zake zote, hii kesi tutapeleka nyumbani.
Hiyo ni mbaya. Kwanza hiyo imeniuma sana mimi. Imeniuma sana kabisa.
Aseme amewahi leta kwetu nini?
Wewe Sips unaamini sister yako kuliko bwanako ama?
Sasa nitashindwaje kumwamini kama anafanya hivyo?
Walikuja kuripoti, hakuna hata hakuna kitu amewahi leta, mali hajawahi leta kwetu.
By the way, nitashindwaje kumwamini sistangu? Eh?
Na mtu anakuja hapa, bibi yangu, watoto wangu. Hai, si akuwe mwanaume.
Sasa mimi mnataka nifanye nini? Unajua mimi ni kama mnapiga tu kelele kwangu.
We unasikia ni kelele.
Juu mimi I was to listen to someone.
Wewe ungekuwa na bibi saizi hata huwezi sikia ni kelele.
The problem na wewe ni vile u make sense kwa hii story.
Kwa hivyo unataka nifanye? Si zangu siwezi muacha atoke kwa nyumba peke yake.
Ingekuwa
Lazima mimi na yeye tuandamane kama watu wa siasa.
Wewe unaonaje utampigia simu huyo huyo Ayubu akuje tuongee, maana hata siwezi muita babe, ashanivunjia heshima tayari.
Sasa umuite baby baby kitu gani?
si ni simu yako?
Hii ni simu yangu lakini anakuja kwako.
Akuje tu aseme ukweli.
Mpigie.
Kwanza hata saa hii anashindia kupiga miss call zake sishiki kwa sababu sina hiyo time.
Mpigie basi. Mpigie. Mpigie sahi. Mpigie.
Akuje aseme.
Tuliona hiyo sisi ndio anayetambua sana.
Ah ah, mpigie.
Siwezi mpigia, nitampigiaje basi? Tumekuja kwako kwa sababu
Si tulimwacha
Ah
anakuelewa sana
hapa.
ah,
kuniliko.
Hata tulimwacha hapa.
mnanipigia kelele.
Mimi sijui alikuwa anaonga hao watu wakanirusha nje.
Aniheshimu, aniheshimu.
Mm. Ulirushwa nje juu ya mdomo wako na ukiendelea
Sio mdomo. Mimi niko na right ya kuongea.
utarushwa tena.
Si munirushe basi.
Mm.
Hakuna kitu naogopa by the way.
Hiyo unanipigia kelele mimi.
Wewe unataka aje wewe?
Mimi nataka
Upigie mtu wako, hata sijui wewe ulitokelezea wapi.
mliongea naye.
Hii ni maneno ya familia.
Mimi alikuwa anapiga simu, anapiga piga simu.
Wewe hata hayakuhusu.
Nimekwambia sishiki simu zake maana nasikia ziko disturbing.
Sasa sis, hebu nikuulize.
Mwenyewe sijui analala wapi, sijui huku amekuja kwa nani.
Sis, hebu nikuulize.
Eh?
Kama ulikuwa unakosana na huyo unamuita huyo anasema bwanako, si angekuja kwako?
Eh, angekuja kwangu.
Sasa mbona analeta watu kwa nyumba?
Imagine mtu ametoka all the way to Tanzania ana disrespect.
Hiyo ndio kitu inatuuma sana. Alileta watu.
Kwani hiyo ni disrespect?
Kwanza huyo alikuwa anamchochea, walikuwa ananichapa wakiwa wawili.
Hiyo ni disrespect au?
The problem na nyinyi, ningetamani sana ni handle hii kesi yenu.
Eh. Eh, na ndio maana tumekuja uhandle.
Ah.
Tunataka utusaidie venye tutaweza.
Lakini hebu angalia huyu.
Sasa mtu analeta watu kwa
Eh?
Okay, madam, shida iko wapi wewe?
nyumba, kwani alikuwa anaogopa kuja peke yake? Mi sina shida. Wewe ukiniangalia hivi nakaa shida.
Kati yako wewe na mimi, niko na shida na wewe?
Kwanza wewe uko na shida, wewe niko na shida na wewe.
Gani?
Muliletwa tu from nowhere.
Imagine wanakuja kwa nyumba ya watu bila kusema anything.
Wakakuja wakaanza kunipiga. Na tena to make the matter worse, walikuwa wanakuja na makamera, wanatumulika.
Eh?
Sijui ni kama walikuwa wanalipwa, hata sijui ni nini shida yao.
Even I wonder.
Mtu anakuja na watu wa kamera. Kwanza hiyo ni kesi.
Mm.
Hiyo kwanza hiyo ni kama kuvamia nyumba ya mtu kama hatujui, au si
Hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi.
Sasa
ndio?
Yaani sasa mtu anakuja tu.
Eh. So hebu tuambie wewe utatusaidiaje, kwa sababu sisi tunataka kuhandle hizi vitu tumalizane, kwa sababu kwanza nilisikia ako na nia ya kubeba watoto wangu.
Haya.
Kwanza hata saa hii
Bella,
Apeleke wapi?
sijui naweza waficha wapi asikuja akawapata, maana watoto wangu hawezi wabeba.
Apeleke wapi? Apeleke wapi?
Hiyo ni damu yangu bana.
Bella, hiyo simu nyamazeni.
Eh.
Hiyo simu ingine iko sawa?
Wewe
Nyamaza wewe. Bella, hiyo simu ingine iko sawa?
upigie huyo mtu wako, hata sijui mlitoana wapi.
Naitisha simu nimpigie, acha kunipigia kelele.
Na si uharakishe basi.
Wewe unaniharakisha in short.
Ai.
Wewe, ambia huyu sister yako anipe heshima ama sivyo ni watoe nje saa hii.
Hivyo ndio anakuanga ni sistangu.
Heshima mngekuja nayo the first time.
Anatakanga kuheshimiwa ndio aheshimu wengine.
The first day mliingia kwa hiyo nyumba yetu, mngekuja na hiyo
Once you respect her, atakurespect. But if you
Unajua
heshima yenu.
can't respect her ni hivyo.
nimekusikiza na naitisha simu yangu nipige na credit yangu.
Okay, ni sawa basi mpigie.
Alafu unaniongelesha vibaya.
Sawa basi, piga simu, piga simu, wacha apige simu. Wacha apige simu.
Na iko wapi? Wewe unaitwa sijui Mbela sijui nini, si uharakishe simu.
Usiongeleshe mke wangu hiyo.
Oh, ule ni bibi yako.
Unasikia? Unasikia?
Na kama uko na bibi, mbona uelewi na kesi? Unalia, unataka nini?
We, tutakosana sasa.
Unalia aje? Na si umwambie harakishe simu.
Itatoka kuwa hii story yenu ikuwe yangu na wewe sasa.
Eh, mwambie harakishe simu. Tunangojea kuongea na huyo mwanaume.
Nyamazisha yako kwa mdomo kako akatulia. Haya.
Nonsense.
Imemaliza simu?
Hebu atupigie, wacha atupigie simu tumalize sasa hivi.
Bella. Bella.
Hey.
Bella.
Hadi mtu kitu imeenda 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 sijui mpaka wapi.
Ako wapi?
Si angekuja kwetu.
Kuna makelele.
Hata imagine mtu all the way to Tanzania, kutoka Tanzania kukuja, hata hawezi
Mbona analeta watu kwa nyumba surely? Na ni yeye
Sio nini?
kuja kunivisit.
ametaka hii kitu iendelee iendelee mpaka sijui wapi.
Tena to make the matter worse, hajanipigia simu akaniambia anakuja. First person kuja ni kwa huyu mtu anayejiita J.
Hata angeleta, hata angeleta, hata angeleta wanaitangwa aje hao watu wa nyumbani wana solve hizi makesi za familia.
Anayejiita director. Eh.
Akuje tu na mtu wa nyumbani. Sasa anatuletea mtu hata mtu mwenye hata watu wa kamera.
Mwenyewe hata nashindwa huyu mtu, hawa watu wamekuja kama kutuvamia vile.
Sasa ai,
Eh? Hebu mpigie atuambie by the way yuko wapi. Nataka kumuona.
Na ni credit hamuna ama ni nini? Mbona msimpigie simu?
Hatuna credit, tuko na credit lakini si ya kupigia yeye.
tuko na credit lakini hatuwezi pigia mwanaume kama huyo. Sasa tumpigie nini?
Eh.
Ah, na mimi
Sasa sisi tuharibu credit yetu tumpigie?
Hatuna credit ya kuharibu kumcall.
kama kwa
Lakini tumekuja kwako kwa sababu yeye alikutambua kutuliko sisi.
na mimi sasa sitampigia.
Si alikutambua wewe?
Na jana tukapigiwa simu.
Nilikuwa nafikiri ni credit hamuna ndio maana nilikuwa naipige.
Alimtambua, si ndio? Eh.
Lakini kama ni madharau,
Ah, hatuwezi piga.
Sasa wewe unataka tufanye aje?
mkae hapo mngoje kama mlikuwa mnamtegemea.
Unajua one thing you have to do is to reason.
Tumngoje kwani tukae tungoje Yesu na tungoje mwanaume.
Amkeni mwende mkamtafute.
Mwanaume mwenye hana heshima.
We! Hey, hey. Hapa kuna mambo.
Mkinikasirisha nitawatoa nje.
Kuna mambo sijui tufanye aje.
Hii kesi tutaipeleka mpaka nyumbani. Hii lazima ijulikane nyumbani.
Eh, ni ukweli si.
Madhe lazima ajue kila kitu.
Lazima wajue na baba lazima ajue.
Sasa mtu imagine mtu anakuja, anaanza kunivamia.
Mm.
Watu wa sijui kamera, wanaanza kunichapa.
Wanakuchapa. Kwanza hakuna kitu kilinikasirishanga kupata umekalishwa chini maji. Hiyo kitu ilinibore sana.
Hii kesi lazima itaenda kabisa. Si anataka hivyo, itaenda.
Wewe kama wewe uko na plan gani? Kwa sababu wewe si alikuwa heshimu, ukakuja, akakuja kwako.
Pigia na simu yake. Mpigie na simu yako.
Mbona wakati akitoka Tanzania hakunicall mimi mbona?
Ah.
Eh.
Sasa wewe si ndio unataka apigiwe?
Eh, mimi nataka apigiwe.
Mpigie na simu yako.
Apigiwa kuja hapa atuambie anataka watoto apeleke wapi.
Na nataka kuongea na yeye pia. Alafu mwambie akuje na hizo statement zake alikuwa anasema sijui vipi vipi vipi.
Watoto kama anataka watoto, watoto atumie mama yao pesa.
Eh, akuje na hizo statement pesa zake nizione.
Tokeni nje.
Tutoke nje kufanya nini?
Tokeni nje.
Sisi tumekuja kuongea na wewe ili uweze kutusaidia na tunataka utuambie tumalizane na huyo mwanaume kwanza.
Sisi tumekuja tunataka huyo mwanaume. Huyo mwanaume akuje hapa. Kama anataka watoto, kama
Watoto wangu wanataka wa nini?
Hivi unajua tunapiga kelele, hakuna kitu tunaongea ya maana hapa.
anataka watoto. Ai, kwani wewe kelele ya nini?
Hatupigi. Mimi nasema hivi, nataka watoto wangu wanataka wa nini?
Tunakuongelesha uambie huyo mwanaume
Kwanza mpesa zenye alikuwa anawasaidia ziko wapi? Angekuja niambie nilikuwa hivi na hivi na hivi. Yes, mimi ningejaribu kumuelewa.
Ni nini kimewaleta hapa?
Tumekuja kuongea na yeye
tunataka kumjua.
Kuhusu?
kuhusu, alisema
Na aseme
Ah ah, nyamaza wewe, acha naongea na nani.
alisema kuna mpesa
Na
si pia mimi niko na right ya kusema mashida zangu pia mimi.
eh?
nikiamuka hapa utanyamaza.
Okay. Jua ni mwalimu wangu.
Utanyamaza ama niamke?
Na si uamke.
Utanyamaza ama niamke?
Amka kuja.
Kwani utapita wapi kumpiga?
Nimezoea hata vita.
Hapa hakuna nafasi yako.
Sasa yote kupigwa kupigwa kupigwa.
Kwako ni hapo, utusikilize.
Kwani mimi ni ball?
Sisi ni client wako, tumekuja utusikilize. Eh? Si vita tumekuja. Leo ukiona tumekuja, tumekuja in peace. Hatujakuja vita.
Na mtu anataka eti anasema ati anataka watoto.
Tukitaka kumuona tumekuja ku handle my solution.
Sasa watoto anataka apeleke wapi?
Hatujakam vita leo. Tukitaka vita, akitafuta vita tutaitafuta, au si ndio?
Kwanza hiyo ndio ilituuma sana jana.
Si tunakuanga ready for that.
Si ndio?
Eh? Tunakuanga ready for everything.
Akuje. Ai.
Eh.
Sasa hii ni nini surely? Hizi ni nini huyu mwanaume alileta? Hii kitu umwambie ikijulikana nyumbani atatii.
Unajua mimi nakusikiliza na nakusikiliza uongee sasa. Unafaa kutuambia sasa.
Kuna kitu.
Umepanga aje kwa sababu wewe ndio ulionekana una maana kutuliko. Mtu kutoka all the way to Tanzania mpaka hapa alionekana kwa na maana kutuliko.
Mtu ana imagine mtu anatoka hata tukuwa tunajua kama anafika. Kufungua mlango siz, watu ndio hao wananimulika hivi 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 hivi.
Hata nashangaa.
Kukaa maswali siz, mtu ananipiga, ananislap.
Ati umeshakalishwa na chini, unachapwa.
Sasa hiyo ni show gani surely?
Ah, hiyo ni mbaya sana.
Hiyo sasa hiyo ni nini?
Na kumbe hasira zote ni juu alikuwa anakutaka na ukamkataa.
Alikuwa ananitaka.
Hata akuja hapa saa hii, mi naweza mwambia wewe ulikuwa unanitaka na nikakukataa na ukanifukuza kwako, si ndio?
Eh, kama nilichagua the wrong choice.
Huyo mwanaume alikuwa ananitaka na mi nikakataa juu mimi nimeokoka.
Eh. Eh. Eh, ai.
Nimeokoka.
Umeokoka?
Mi siwezi share mwanaume na sistangu.
Kwani unacheka nini?
Eh.
Unacheka nini ati ameokoka?
Mi siwezi share mwanaume na sistangu.
Hey.
Mi
Ameokoka?
Si ndio ameokoka, wewe umwamini?
namuogopa Mungu, ndio maana nilimkataa na
Eh?
Eh.
akanirusha nje, na mi nikaenda na
Hey.
Na unajua
nikarudi kwa sistangu, na si ndio?
Haezi saliti sister yake by the way.
wewe umeokoka?
Hawezi saliti sister yake.
Nimeokoka. Kwani wokovu inajiandikanga hapa hivi?
Hey.
Sijakataa, ndo nimeuliza swali, sijakwambia ni mbaya.
Nimeokoka,
Kwani watu wenye wameokoka wanakuanga na alama?
ndio maana nilimkataa.
Hata umeokoka? Hata umeokoka?
Wewe unaniona aje by the way? Mimi ni mtumishi.
Yi?
Wewe ni mtumishi?
Kwani mnachukulianga watu aje nyinyi?
Ndio. He. Hata sijui ni by the way ninaendanga kanisa na si kila time.
Ngoja nione.
Sio lazima uambie huyu, bora Mungu anajua roho yako.
Eh, anajua roho yangu.
Kwani unamuelezea mashida zako? Kwani yeye ni nani?
Kwani unapiga nani picha wewe? Unapiga nani picha?
Nataka kuona watu wameokoka.
We
Sawa.
Oh, unataka kutuona vizuri tu, unaweza tuona. Hebu sizi simama.
usimame nini? Hebu kaa hapo.
Si anasema anataka kutuona vizuri.
Apigie huyo huyo akuje aseme kila kitu hapa.
Hey. Haya basi, piga simu, napiga simu pigi.
Mi niko ready kusema.
Sipigi.
Sasa wewe unaitwa direct, unasaidia nini?
Asimame.
Si directing ya wajinga.
Unasaidia nini by the way?
Hebu tokeni nje.
Sisi sio wajinga, tumekuja harmless na tumesema hatutaki vita.
Okay, sasa umeanza sasa kututusi juu umezoea tu.
Eh?
Nitawatoa nje.
Si hatutaki vita.
Ututoe.
Nikichoka na nyinyi nitawatoa nje.
Sisi hatutaki vita.
Na si ututoe.
Tumekuja hapa utuelezee vizuri.
Hakuna faida tunapata hapa, hata ukitutoa ni sawa.
Umpigie huyo mwanaume, upigie Ayubu akuje tuongee na yeye.
Fanya aje, madam? Madam. Haya. Amka, fanya hivi.
Sasa mimi nitaamka niende wapi na nimekuja kia hapana.
Enda ukatafute bwana yako na mama yako.
Bwana, hapana, mpigie simu akuje.
Sawa, amka. Amka.
Imagine siwezi amka kwa sababu mimi
Tutakosana sasa. Amkeni hapa.
Sasa tuamke tuende wapi wewe?
nimekuja kuongea na yeye.
Umekuja hapa kufanya?
Mpaka wewe utusaidie.
We kaa chini tuongee.
Ai, nani ananikomanda?
Kama we ni mwanaume kaa chini tuongee. Na uambie huyo mwanaume aache kujificha ficha. Ai.
Kama unataka tuongee,
Wewe unaangalia simu yangu kwani nikipigiwa ni wewe umepigiwa?
Sisi usiogope, chukua simu, ukipigiwa simu chukua simu.
Hey. Hizi ni simu zangu. Hey.
nimesema kama unataka tuongee anything concerning your marriage, toa sister yako hapa.
Hey. Yes. Sister yangu hawezi toka.
Sasa mi nitoke niende wapi?
Anatoka kwa nini? Eh?
Zima hiyo kitu tutoe watu hapa.
Hatuwezi toka.
Mi nitoke niende wapi surely? Mi
Toka hapa.
Hatuwezi toka.
nitoke sasa niende wapi?
Toka hapa.
Mi sitoki.
Tuko hapa.
Hii kitu nikuonyeshe. Tokeni hapa.
Mi sitoki.
Amuka, amuka hapa.
Sisi hatuwezi toka. Wacha tumesema hatujakuja kivita, tumekuja vizuri.
Amuka. Amukeni muende. Tokeni hapa.
Tumekuja kuongea about kazi yangu.
Tumekuja kuongea.
Kuongea niyo mnaongea madharau hapa.
Hatujaongea madharau, mimi sijaongea dharau.
Wewe umewahi ongeleshwa madharau wewe, usinishike.
Mimi nimekuja mpaka
Unasikia wewe?
Wewe
unipigie mume wangu, ndio maana.
Hata shikia kitu.
usinishike.
Unasikia wewe, unasikia?
Umewahi ongeleshwa madharau wewe.
Unasikia?
Hebu
Tutakosana.
Umesikia wewe?
niache.
Tutakosana.
Tumekuja kuongea.
Niache.
Tumekuja kuongea kwa vizuri.
Tumekuja kuongea na wewe, sawa?
Sitoki.
Na nini?
Yeah, na sister yangu na yeye simwachangi nyuma.
Na anapiga mshene ya nini?
Hebu kaa chini na uite huyo mtu.
Nani anakomanda akae chini?
Wewe hata wewe hatuna haja na wewe. Piga simu, tunataka huyo mwanaume ajilete hapa.
Unajua umenyamaza wewe.
Kwanza aseme kwa nini alikuwa ananikatia, ndio maana alinifukuza nikaenda nyumbani. Pili, aseme watoto anataka awapeleke wapi, ama ako na bibi mwingine anataka kupelekea watoto.
Mimi kitu yenye sitafanya kwa hii dunia, sitapiga simu.
Hebu aseme kweli.
Sasa sitafanya.
Unajua wewe, hebu nikuulize swali.
Na wewe sirudi kukaa chini.
Anakujanga hapa,
Nikuulize swali.
Wewe kana nikuonyeshe.
Kwanza nikuulize swali.
anakujanga hapa,
Wacha nikuulize swali nzuri.
Ah, tokeni. Sitaki kuulizwa. Sitaki kuulizwa.
anakujanga hapa, atakuja masaa yake
Wewe uko na family, si ndio?
Nimekuja hapa niwasaidie kesi yenu.
ndio hiyo.
Amunilipi, amunifanyie anything.
Niko na swali moja.
So, mwache kunipigia makelele hapa.
Before utaki kutufukuza, niko na swali moja na wewe.
Sisi hatujakuja hapo tusaidie kesi yetu.
Nini?
Mimi niko na swali moja na wewe, si umeoa?
Aiwe.
Wewe si umeoa, si ndio?
Kwa kwangu naingiana.
Ama hujaoa?
Wewe hebu siz
Ama maybe wewe umeoa, si ndio? Umeoa.
we siz, uko na kalamu?
Umesema huyu ameoa, si ndio?
Huyo mwanaume ako karibu kukuja hapa, tufanye budget, aseme juu saa yote anasema nakupea pesa sijui nini, mpaka watu wamejua mpaka kwa sijui YouTube.
We
Aseme hiyo pesa anakupeanga na uko na watoto wawili kwanza, na to make the matter worse, alikuachia watoto wakiwa age ngapi?
kwanza kutuanika nani? Hata mpaka saa hii aibu, mtu hawezi tembea hapa kwa barabara, imagine peke yake.
Watoto alikuachia wakiwa age ngapi?
Yaani unatembea, ukitembea hivi, ule mwanamke ndio ule, ule mwanamke ndio ule.
Aiwe.
Umeshajulikana kila mahali.
Ni alinini kitu yote. Sasa ndio maana tunamtaka atuambie kama mwanaume kamili anafanyanga hiyo ujinga.
Alafu huyo azi mwenye alikuwa anataka ndio ujue alikuwa ujue huyo mwanaume alikuwa na mtu mwingine huko mahali alikuwa, na maybe ashapata anaacha na bibi huko, anakuja anaingia analetea story director.
Yaani mtu anatoka from nowhere. Imagine.
What's that?
Ai, sasa huyu ni director. Sasa huyu siku hizi ndiye analetewa mashida za watu. Huyo mwanaume, huyu sisi huyo mwanaume wako Wewe kwanza nakuhurumia sana.
Hebu nikuulize, wewe ukuwe na family, ukuwe na family.
Hata maybe una regret kwa nini ulishikana na huyo mwanaume.
Mimi hata by the way nimetoka. Hebu ukipata
Juu sasa mtu anaenda kwa mtu mwingine anakuja analeta watu kwa nyumba aje sasa.
Toa kitu hapo.
umesema umpigie huyo. Unajua hata usione kama sina namba yake naweza mpigia by the way.
Siumpigie. Mimi sisema sipigi.
Mimi sipigia hii mwanaume.
Wacha nimpigie nimuulize yuko wapi akuje.
Tunamngojea haki.
Eh, tunamuongojea. Hatuendi mpaka akuje by the way.
Yaani mtu tu. Yi. Aki wanaume wa siku hizi.
Hello. Eh, ni aje? Uko wapi wewe? Unaweza kuja kwa ofisi ya director?
Mwambie harakisha. Mwambie tumerudi.
Nikupatie dakika ngapi? Sawa, harakisha basi tunakungoja hapa. Sawa.
Atasema yote. Mimi sijawahi ona mtu.
Ulikuwa unashindwa na kumpigia, ulikuwa unaona kama ni kazi ngumu eh? Fanya.
Mimi sijawahi ona mwanaume wa aina hiyo. Yaani mtu analeta watu kwa nyumba. Na anapata watu vizuri wamekaa vizuri. Na anaanza vita.